Naitwa Charles Mwakipesile, ni kada wa Chama cha Mapinduzi kutokea hapa mkoani Mbeya, jiji la Mbeya ama Mbeya mjini. Kuhusiana na jambo hili mlioniuliza kwamba habari ya ndugu yetu Polepole ambaye amekuwa akizungumza karibu mara tatu mara ngapi tangu amekuwa akisikika. Kwanza niseme kama mlivyoniuliza kuhusiana na mkutano mkuu wa leo kidigitali, haikuwa ajenda hiyo. Na mimi nakipongeza sana chama changu cha Mapinduzi na uongozi mzima wa Chama cha Mapinduzi ukiongozwa na mwenyekiti Daktari Samia Suluhu Hassan, katibu mkuu Daktari Emmanuel Nchimbi, naibu katibu mkuu Mongella, pamoja na mwenezi wetu mahiri Amos Makalla, CPAT Amos Makalla, kwamba wamekuwa makini sana kufanya vitu vya msingi katika wakati muafaka, kwa maana ya kwamba jambo la Polepole si la msingi kwa sababu ni la kubwabwaja. Mimi naweza kuliita kwamba ni la kijana aliyevimbiwa madaraka na alafu kijana aliyetumwa kwa ajili ya kuharibu future ya vijana. Kwa nini nasema hivyo ndugu zangu wanahabari? Polepole anataka kusema kwamba wakati rais leo hii katika tamko lake anapomaliza mkutano anasema amefanya mabadiliko madogo yale ili na atahakikisha vikao vinatoa nafasi kubwa kwa vijana kuingia katika mchakato wa kugombea ubunge. Yeye anataka kuiambia nchi kwamba vijana hawaaminiki. Ni kijana mdogo ameaminika katika nafasi kubwa. Amekuwa mkuu wa wilaya, amekuwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi, hatimaye akapewa heshima ya kuwa balozi wa Tanzania kwa nchi zaidi ya moja. Hii ilikuwa ni heshima kubwa sana kwa umri wake, hata asingestahili kupewa namna hiyo. Mtu mwenye diplomasia anayewakilisha nchi ni mtu mzito sana ambaye anaweza katunza viapo. Mimi kama mwanasheria nasema kwamba moja ya kitu ambacho amekitenda Polepole, amewatendea vibaya sana vijana wa rika yake ambao wamewahi kuaminiwa katika nchi hii. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, ametendea vibaya sana nafasi ambazo amepewa. Kwa sababu yeye aliapa. Wakati aliapa alipaswa atunze mambo ya siri kama kutendewa haki katika ubalozi. Polepole alikuwa na haki ya kumuona mhusika aliyemteua. Kwa nini aende kwenye media? Ni utovu wa nidhamu. Kwa hiyo mimi namuita Polepole kama sio issue ya kudiscuss. Ni kijana mmoja ambaye mimi nasema amevimbiwa madaraka, anaona kama vile madaraka aliyokuwa amepewa ilikuwa ni haki yake, wakati nchi ina vijana wengi sana tena wazuri na waadilifu zaidi yake, wazalendo wanaoweza kutii viapo kwa nidhamu kubwa sana. Yeye ni nani mpaka akosoe maamuzi ya Chama cha Mapinduzi? Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa ambaye nilishiriki mchakato wote ule mpaka tunampata rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakuna kikao ambacho kilibaka majukumu ya kikao kingine. Kila kikao tulikipa nafasi, na ndio maana mara baada ya maoni kutolewa kwamba tunampa miaka mitano mingine tumpate mgombea, leo leo ile mwezi wa kwanza tarehe 19 tuliruhusu halmashauri kuu ikakae na kamati maalum ya kule upande wa Zanzibar ikakae, na baada ya pale ndipo tukaletewa jina pale. Kwa hiyo mchakato unaozungumza na wadanganya wa Tanzania tuliufanya. Kwa mimi nataka kusema kwamba nimpongeze rais wangu kwa kupuuza hata kutokuzungumzia jambo hili. Niseme Daktari Samia Suluhu Hassan, tuendelee kumwombea afya, achape kazi. Tunamwamini, alipoifikisha nchi hii ameifikisha pakubwa, na kwa bahati nzuri hata Polepole anakiri kwamba kazi kubwa aliyoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan, ameifanya kazi kubwa sana. Nchi imesonga mbele kwenye miundombinu, nchi imesonga mbele katika kila sekta. Leo hii kila mtu ana uwezo wa kupeleka mtoto shule, hata asiye na uwezo, mpaka chuo kikuu. Huyu mama afanye mangapi? Na bado anaendelea kufanya. Kwa sisi wana Mbeya tusiseme tunatengenezewa barabara za kimataifa ziko hapa, tunaendelea kuifanya Mbeya iwe ni ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba Polepole wa Tanzania tumpuuze, ataendelea kuzungumza sana, tumwache aendelee kubwabwaja. Nimesema ni kijana aliyevimbiwa madaraka. Yaani alipewa madaraka yasiyolingana na umri wake. Kwa hiyo yamemzidi. Na ndio maana hata kuacha kwake amekaa miaka mitatu, kwa nini asijiuzuru mwaka mmoja ubalozi? Sasa amekaa miaka mitatu kwenye ubalozi, naona alikichungulia, inawezekana kwamba alitaka kutunguliwa, kaamua ajikimbize mwenyewe. Tumpuuze. Rais wangu, rais wetu aendelee kuchapa kazi kwa uhuru. Wa Tanzania tumemkubali na atashinda kwenye uchaguzi huu Mama Samia kwa kura ambazo zitashangaza ulimwengu. Zaidi ya asilimia zinazokaribiana na 100 atashinda, kwa sababu amekuwa ni mwanamke bora jasiri ambaye amechapa kazi kwa uadilifu mkubwa, ameendelea kuiunganisha nchi kwa uzuri mkubwa sana. Kelele hizi zisimkatishe tamaa. Na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na sekretari wetu, kiongozwa na katibu mkuu Daktari Emmanuel Nchimbi, wachape kazi. Hakuna sehemu tulikosea, wote tumeisoma katiba, tuko makini. Yeye mmoja hawezi kuturudisha kwenye reli, kutuambia kwamba kutuondoa kwenye reli ya maendeleo ambayo Chama cha Mapinduzi kinasonga mbele na kinaendelea kuwa ni kimbilio la watu wengi kuja kujifunza namna ya uendeshaji wa siasa.